Waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi mbalimbali na wananchi, tumeingiwa na janga la udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Janga hili ni pepo. Pepo ambaye ameingia ni shetani ambaye ameingia. Baba kumtaka mtoto wake aliyemzaa. Baba wa kambo, ukiambiwa kwamba wewe ni baba wa kambo, maana yake baba wa kambo wewe ni baba. Lakini kuna ndugu baba mmoja mama mmoja, mtu na kaka yake, wanafanya hivyo vitendo hivyo. Na watu wengi sasa yakitokea hayo, baadhi yetu tunakuwa ni wadau wa kusema kwamba hili suala linyamazwe. Mimi niseme hapa leo hii, hakuna jambo linaloniuma kuona kwamba kitendo cha udhalilishaji kimefanyika. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wao ni wazee wa mji, na kuna maelekezo ambayo yanatoka kwa baadhi ya vitendo. Nendeni mkakae mumalizane. Na mimi namuomba Mungu kwa leo, kama itakuwa kuna kiongozi ambaye anashajihisha swala hili ndani ya jeshi la polisi au kwenye vyombo vingine, akawaambia nendeni mkamalizane, Mungu amjalie mtoto wake na yeye afanyiwe hivyo hivyo, aone uchungu wa yule mama ambaye amefanyiwa hivyo vitu. Si vizuri, si heshima, si silka, si utamaduni. Na ndio maana vitendo hivi vikawa havimaliziki, kwa sababu linafanywa kwa usiri sana, na wanatafuta vichochoro ili waweze kupata msamaha. Wewe huwezi kusamehewa. Na ndio maana kwa sasa mimi mwenyewe naliziulizia zile kesi, tuna jalada hili liko wapi? Sasa watu wanakimbia kufungua majalada. Kuna mtu keshasema zaidi ya mara tatu, nimefanyiwa hivi. Wewe kama kasema, wewe kazi yako ni kufanya ile utaratibu ambao unatakiwa, si vinginevyo. Sasa kuna watu wanaingilia kati masuala haya. Mungu na mimi namuomba kabisa, ili mtu aone uchungu wa mtoto wake kubakwa, aone uchungu mtoto wa kiume kufanywa kama mtoto wa kike, aone uchungu kumuona mtoto mdogo anapewa mimba katika umri mdogo. Haya yanafanyika ndani ya jamii yetu, na kuna watu, kuna wazazi lazima tutawaweka ndani, kwa sababu mtu anaona mtoto wake kishaharibiwa, anasema Juma mtamtizama vipi? Wewe mtizame vipi? Wewe umepewa macho mawili, utamtizama kwa macho mawili? Au kuna mtu ana macho manne? Acheni hayo mambo, acheni muhali, acheni mambo ambayo yanaathiri jamii. Leo tukiwaachia vijana wetu wa kiume wote wakawa wasenge, nani atasalisha? Nani atakuwa kiongozi? Nani atakuwa kiongozi? Tunafika pahali leo tunataka tuwapeleke vijana kwenye, tunawapeleka kwenye interview. Wewe ukiwatajia tu kama kuna mtu kafanya hili jambo asije akaenda bure kule. Sisi tukifika kule atafanywa taratibu. Hawaji kwenye interview. Hawaji. Wanakimbia wao wenyewe bila kufanyiwa interview. Sasa mtakimbia mpaka lini? Maana yake ni nini? Kwamba hili jambo lipo na linaendelea. Ndugu zangu, si utamaduni wetu. Na kuna klipu inatembea, wazee, akina mama, acheni kuwaona watoto wamepata alama tulbale mkaendelea kuwalaza chumba kimoja kwa sababu tu ni kaka ni dada. Mambo yamebadilika ndugu zangu. Wenzetu wanapata hisia hizi mpaka mtu anafika pahali kumfanya ng'ombe, basi ujue kwamba binadamu atamfanya. Tumefahamiana? Msiseme hayapo hayo. Maana yake msione ajabu mimi nayasema. Mimi nayasema kwa sababu yasifanywe. Sasa sema vipi? Ni nyamaze au? Hayo mambo yapo. Na wewe unasema pengine ndio wewe.
Sema mama, sema.
Haya mambo yapo ndani ya jamii. Kuna ng'ombe inabidi wachinjwe wazikwe, hawaliwi. Kwa sababu keshaharamishwa ng'ombe yule. Wengine mbuzi. Wengekuwa na uwezo hata kuku basi wangemfanya wewe kuku. Tumefahamiana vizuri? Ni watu saba na akili, wana akili zao. Haya mambo mkisema yasitajwe, mimi kwanza mimi katika Mwenyezi Mungu alivyonijalia siwezi kuficha uovu. Hata kama nitakuwa peke yangu siwezi kuficha uovu. Lakini najua nina wenzangu Na nyinyi mupo mtaunga mkono kudhibiti swala hili. Leo kuna watu wanasema huyo mtu ana miaka 70, huyo mkuu wa mkoa anashikilia kafungwa. Ndio sikafanya. Yeye ingekaa kama ana miaka 70 akalewa wajukuu zake, ingeulizwa? Asingeulizwa. Sasa vijana mjue kwamba nyinyi ni nguvu kazi ya taifa. Wewe ukienda kule utachezea miaka 30 jela. Nyinyi tafuteni mawakili wenu, nyinyi tafuteni tu. Lakini sisi tukiliona kwamba jambo hili umefanya, wewe utashughulikiwa. Na huyo wakili anayetetea maovu, Mungu amjalie na yeye wanawe wafanyiwe. Aone, asitetee maovu tu. Tumefahamiana vizuri jamani? Hili tunalisema kwa sababu ni baya, na tunalisema kwa sababu halina heshima ndani ya jamii zetu. Na ndio maana watoto wengine wanaendelea na masomo, baba na mama akishakuona ile 100,000 basi tena hana amani. Leo mnadai hamna wataalamu wa afya, akina baba hampendi kutibiwa wake zenu na wanaume, mtatibiwa na nani? Manake unaambiwa sasa, haya we ndio uliomleta Haya mweke we mweke hapa, afunga mlango unatoka. Anabakia daktari. Eti linawauma sana wanaume. Sasa si anakwenda kutibiwa? Hilo ndio linawauma sana hilo. Kwamba anaambiwa wewe mweke huyu mama hapa, haya tupishe, funga mlango. Sasa ingekuwa ni daktari wa kike ungekuwa na hofu. Ungekuwa ni daktari wa kike ungekuwa na hofu. Lakini watoto wetu wakishakupata maji mekundu, basi tena wazee hawana amani. Na mtu anasoma, anamtoroshesha mtoto, anampeleka kwanza huko, maana yake anapiga mpira wa kona, anampeleka sehemu, alafu anamleta, anakuja kumuozesha. Maafisa wa elimu, sio kazi yenu kuandika takwimu tu ya watoro ambao wanakwenda kuolewa. Tupeni taarifa hizo, harusi hazipo. Lazima mtoto amalize kusoma. Huyo wakati ni mtoto wa kike, hata akimaliza chuo kikuu ataolewa tu. Tumefahamiana vizuri? Tena utasikia manake wanawake ni bidhaa mbovu. Si bidhaa mbovu. Leo umeshakuwa mkuu wa mkoa hapa. Mheshimiwa Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tena kwa sana tu. Sasa kama hatuwaachi watoto wa kike wakasoma, tutafika kweli tunakotaka kwenda? Hatufiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonyesha njia ili kuona kwamba haya mambo hayana nafasi. Lakini ndugu zangu, tukiwa kwenye shamra shamra hizi tulizozikamilisha jana na leo tunaadhimisha, kila mmoja ana furaha kubwa sana katika kufanikisha maadhimisho haya. Nishukuru sana ofisi ya makamu wa pili wa rais kwa kuweza kusimama na kuratibu shughuli hizi na tukaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mwongozo ambao umetolewa na waziri mkuu leo hii ndio ambao umetuwezesha sisi kufika hapa ambapo tumefikia.